Jambo wahariri,
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Jacques Chirimwami, niko porte parole amu katibu tendaji wa masyndicats zote za province ya Sud Kivu. Naongeza aussi niko coordonnateur wa masyndicats za Grand Kivu na Tanganyika, na kwa sasa niko président wa mutuelle de santé ya walimu wa Sud Kivu.
Mutuelle Mmeweza kuilancer hapa mjini Uvira leo hii kwa niaba labda ya province éducationnelle Sud Kivu 2. Itasaidia walimu kwa nini zaidi?
Ya kwanza hii mutuelle tunaweza d'abord kuremercier batu bote bebaligombanisha njo tuipate, entre autres ministre wa prévoyance sociale et surtout ministre wa budget Aimé Boji Sangara mwalitufanyizia hii domiciliation ku gouvernement juu tukue tunatunziwa. Hii mutuelle itasaidia kutunza walimu 40,000, utanihurumia, na wadépendants wao, c'est-à-dire ensemble mutuelle inakamata 200,000 personnes mu Sud Kivu yote, na kila jamaa ya mwalimu inatwala batu batano, mwalimu na bibi yake na watoto wenyi watoto watatu. Na ndio maana hii étape inawanza inakuwa ya enrôlement. Kila walimu watapita kuma bureau permanent zetu ili baidentifie wale watu webiko concernés na ile mutuelle kila mwalimu atadéclarer. Na hapa nyuma ya hii mwezi tunawaambia bafe enrôlement mbio mbio, paske kuanza matunzo itadépendre na gisi bale ba APE na balimu batatumika, njo matunzo ianze. C'est-à-dire tuna lancer mutuelle leo, haiko kusema aseme mwalimu akipenda anaenda ku hôpital. Hapana, il faut kwanza bakuwe balisha identifier balimu, bakisha ba identifier, na tunalomba en tout cas bisi dépasser un mois ili masoins proprement dit zianze, juu tulishamaliza conventionnement na ma structure sanitaire, tulisha signer na mahôpitaux zote za Sud Kivu 2. Inabakia sasa tubatumie wagonjwa, mais il faut tuiwe kwanza wale wagonjwa.
Una ujumbe gani wa kutoa kwa walimu wote ambao wameweza kufahamishwa lancement officiel ya hii mutuelle?
D'abord walimu ba représentants biko banafuata formation siku mbili gisi batatumikisha hii outil yetu, tunabaambia, tunabalomba bafuate itinéraire de soins, njo banaita itinéraire de soins, basikuwe bana échapper, banapashwa pita kuma d'abord kuma centre de santé mbele ya ma hôpitaux za mkubwa, na watwale mutuelle kome ikiharibika shi wote tutaregretter, na ndio maana kila mtu aitwale sa vile anatwala mtoto wake.
Tunakushukuru.
Na labda kabla tumalize, je, ni walimu wanaolipwa na serikali tu ndio wanahusishwa na mutuelle?
Ndiyo, hii mutuelle iko concernée seulement na walimu we l'État ina reconnaître, biko à peu près 39,000 mu province ya Sud Kivu, na bale tunjo kwa sasa biko concernés, na bengine baende hii tunaendelea kufaa kumba ili siku moya nabo mwalimu nani l'État ibakamate na njo bapate bahati ya kupata ma avantage za sawasawa na beba nalipiwa.
Tunashukuru.
Nashukuru wahariri.